Mama yangu, mi kitu ambacho kimenifanya nikuite hapa ni kitu kimoja tu, yaani kitu kimoja, sawa?
Ndio mwanangu. Ndio.
Kwa sababu mimi mwanao sasa hivi wiki inaisha sasa hivi kanaambia kwamba wewe unaumwa, yani umelazwa, uko serious, yani mahututi kabisa. Ndio maana mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi mwanao nimemwona huko juu huko, nimemwona, ila mazingira ambayo mimi nimemwona ni mazingira ambayo yamenifanya mimi nikupigie simu nikuite hapa, sawa? Ndio maana muda ule asubuhi nikakuuliza mamangu, vipi maendeleo? Ukaniambia naendelea vizuri. Unaona, kumbe sijui alinidanganya, mi sijui kama unaumwa kweli. Sasa mi nataka nisikie kwako wewe kwamba unaumwa, umelazwa au ulikuwa umelazwa, sasa hivi ndio umetoka hospitali mamangu.
Mimi siumwi mwanangu, mzima buheri wa afya kabisa. Sijawahi kuumwa siku za karibuni. Kwa kwanza nakusikia wewe.
Sawa sawa.
Ina maana hayupo nyumbani wiki sasa.
Yaani wiki sasa hivi inaisha, na utanisamee na rekodi hapo ili watu wengine wajifunze kitu. Sawa mamangu, kwa utanisamee, ndio maana na rekodi hivyo. Wiki inaisha, sawa. Nimemwona huko juu mwanao, na sasa hivi hapa na ngoja nimpigie simu usikie atasema nini. Sawa, ngoja nimpigie, naweka loudspeaker usikie atasema nini huyo mwanao.
Mpigie. Mpigie.
Hmm?